Bodi ya Filamu leo tuko hapa jijini Tanga, Kisosora, mtaa wa Kisosora huu tuko na producer Lukei Rukamwa anafanya mambo yake hapa. Kwa hivyo ni katika utaratibu wetu wa kuwatembelea wadau wetu katika maeneo yao ya kazi kupitia programu yetu ya filamu mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo leo tuko hapa tunajionea production, ile process ya production inavyofanyika. Kama kuna changamoto ambazo wadau wanapitia tunaziona, na niko hapa na wasanii ambao wanacheza katika hii filamu ambao wanaiandaa. Sasa sio vizuri kuitaja jina kwa sasa kwa sababu bado ndio inapikwa, itakapokuwa tayari basi ndio itafahamika kwamba inaitwaje. Lakini filamu hii nimeambiwa kwamba itakwenda kuzindua tamasha, yaani inakwenda sambamba na uanzishwaji wa tamasha moja hapa Tanga ambayo itakuwa inaitwa Tangamano. Yes. Na filamu yenyewe basi itakuja kuonekana kipindi hicho. Kwa hiyo hii filamu itazinduliwa katika tamasha la Tangamano, ikiwa ni jitihada za producer ambaye nimemtaja hapo awali. Kwa hivyo tunajionea hali halisi na tuko na wasanii hapa, tuko na maproducer na ma DOP, tuko na production na cast pamoja na crew yenyewe tuko nayo hapa.
Kwa jina naitwa Mele William Kutukia, alimaarufu kama Sheila.
Sheila. Okay. Bado hujapangiwa character?
Bado sijapangiwa karakta yangu.
Haya, sawa. Dada pale.
Naitwa Krista Julius. Kwenye hii movie mimi ninacheza kama mama fulani hivi ambaye ninaumwa kansa.
Haya, asante. Haya, dada pale.
Mi kwa jina naitwa Swaiba Oswald. Almaarufu jina langu la kuigiza Sabra. Mi bado sijapewa karakta.
Aha, sawa. Kwa hiyo bado kazi inaendelea hapa.
Naitwa Boke David Kyungu, ni afisa maendeleo ya filamu, lakini pia ni kaimu meneja kitengo cha uhakiki. Bodi ya Filamu tuna program ya kuwatembelea wadau wetu wakiwa kwenye mandhari yao, na maanisha location. Hii program tunaita Filamu Mtaa kwa Mtaa, na lengo la programu hii ni kukutana na wadau kuona namna gani ambavyo wanavyofanya kazi, lakini pia kushare knowledge. Sisi ni wataalamu wa filamu na wenyewe ni wataalamu kwa namna yao. Kwa hiyo tunapokutana pamoja tunatengeneza kitu kilicho bora zaidi. Lengo ni kuboresha tasnia yetu ya filamu.
Producer, sogea karibu hapo. Tuambie kidogo tu juu ya kazi yako hii.
Ya kiukweli, kwanza nimekuwa na faraja kubwa sana kutembelewa na Bodi ya Filamu kwa sababu Bodi ya Filamu ndiyo mzazi wetu, ndiyo mwenye dhamana katika tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo Tanga ni mbali, lakini watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam wamefika mpaka Tanga, lakini pia akaona haitoshi, wasema tu watembelee kwenye location. Hii location ni mojawapo ya filamu yetu ambayo tunatengeneza, filamu ya Tangamano. Tangamano means ni Tanga, Tangamano ni complex ya Tanga, hiyo ni sehemu ambayo inafanya biashara, lakini sisi tumeitumia kama ili jina kuunganisha sasa, kama ilivyojulikana kwamba East Africa malango ya uchumi ni Tanga, basi sisi tumechukua kwamba mkusanyiko wa zile fursa zilizokuwepo Tanga kutumia filamu hii ya Tangamano kuweza kuzitangaza ili wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi kuweza kuzijua fursa zilizokuwepo ndani ya Tanga. Lakini nimekuwa na faraja kubwa sana kutembelewa na hawa wataalamu kwa sababu tumeshare knowledge, wametuelekeza vitu pale tulipokuwa tunajua na pale tusipopajua wametuongezea knowledge. Kwa hiyo nafikiri filamu hii inaenda kuwa filamu bora na inaenda kuwa na utofauti. Nashukuru sana viongozi wangu kwa kunitembelea.
Naitwa Mohamed Amri Majuto, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Tanga kwa maana ya TDFA. Mi niseme tu kwamba kwanza tumepata viongozi wazuri kwa maana ya kufanya kazi kwa vitendo. Ili lazima kwanza niliongee, ili la kwanza sie nikalisahau. Maana kuwapata viongozi kama hawa ambao hawakai ofisini wanafanya kazi kwa vitendo kwa maana ya location ni nadra sana, haijawahi kutokea. Kwa hili mimi binafsi kwanza nimefarijika sana. Lakini kingine niseme tu kwamba wasanii wa Tanga tuko busy sana. Tuko busy wasanii wa Tanga. Sisi tunashuti takriban kila siku. Sasa hizi hapa kuna kambi zaidi ya 4-5, lakini pia tunathubutu kuzindua movie na movie zetu zimekuwa na ubora mkubwa sana. Tunaomba tu kwamba basi walau kwenye tuzo huko na nini na sisi watuone, sisi tu mambo sisi tunaishia kuwa wapiga kura tu. Haipendezi, watuone tushike mkono. Otherwise ni kwamba hatukati tamaa.
Malaki. Ongelea kidogo masuala ya video library. Naona wewe umekuja Tanga hapa. Masuala ya video library imekuwaje? Hebu sema kidogo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumefika Tanga kwa ajili ya kutembelea watu wa video library na tumefanikiwa kuwatembelea kadhaa. Tuna Omba tu wale ambao tutaendelea kuwafikia waweze kuelewa kwamba tumekuja kwa ajili ya kuwapa elimu.
Safi sana. Kwa hiyo timu ya Bodi ya Filamu leo tuko hapa, karibu sana.